Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad Abubakar kutoka East Africa moonsighting. Leo ni usiku wa tarehe 15 Safar mwaka 1445. Ningependa kuzungumzia leo kuhusu nyakati za swala, hususan swala ya alfajiri. Kuna baadhi ya msikiti mijini hapa wanaadhini swala alfajiri dakika 15 baada ya fajr Sadiq. Wanachelewesha swala, watu wanaendelea kula dakika 15 baada ya fajiri kuingia. Swala ya adhani inafaa kuadhiniwa nyuzi ya jua ikiwa chini nyuzi 18. Wao wanaadhini jua ikiwa chini nyuzi 15, yani kushaanza kupambazuka. Na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama katika hadithi iliyopokelewa katika ambayo iko mutafaq alayhi, Aisha radhiallahu anha anasema, Ummul Mu'minin, kunna nisaul mu'minati yashhadna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam salatul fajr mutalaffiati bimurutihinna thumma yanqalibna ila buyutihinna hina yaqdina sala la ya'rifuhunna ahadun min alghalas. Anasema Aisha kuwa ilikuwa wanawake wa kiumini wakienda kuswali alfajiri, swala alfajiri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akiwa wamejifunika na jilbabu zao. Anasema baada ya swala, thumma yanqalibna ila buyutihinna hina yakdhina swala, wakishamaliza kuswali wanaelekea majumbani kwao. La ya'rifuhunna ahadun min alghalas, na watu wasiweze kuwajua kwa giza lilioko. Tunafahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala yake alfajiri kwa anaiswali swala ndefu. Baada ya swala yote hiyo ndefu, anasema Aisha Ummul Mu'minin radhiallahu anha kuwa wanawake wakiondoka hawajulikani kwa giza, huwezi kujua huyu ni nani wala huyu ni nani. Si kwa maana ati watu wamefunika nyuso zao, ni giza ambacho umewafanya usiweze kuwajua. Hata wanaume kwa kiswali pia, yule anayeswali kando yako baada ya swala ndio utamjua, lakini aliyo mbali humuoni kwa giza. Vipi leo ukitoka msikitini kwa hao wanaoadhini dakika 15 baada ya swala fajuru swali kuingia, wallahi ukitoka msikitini wacha kumjua mtu, utajua mpaka rangi ya nguo aliyovaa. Na wallahi na challenge mtu yoyote anaswali katika misikiti hiyo, wakitoka baada ya swala angalie nje kama hakujapambazuka. Haiwezekani wakaswali minal ghalas, na hilo ndio sunna, nakwambia hadithi muttafaq alayhi, ni jambo liko wazi. La yaarifuhunna ahadun minal ghalas, kwa giza. Ghalas ni giza ya alfajiri kabla kupambazuka. Vipi leo jamaa wanaendelea kula, wanaendelea kuswali, wanachelewesha swala dakika 15 baada ya fajr swali, na sunna ni kuharakisha swali katika ghalas, katika giza. Subhanallah. Na tukienda wakati wa dhuhuri watu wanaadhini wengine saa 6:30 mwaka mzima, na kuna wakati mwingine dhuhuri inaingia saa 6 na dakika 45, saa 7 kasorobo. Nyinyi mnaadhini watu manyumbani wakiswali kabla ya wakati, hamna swala. Na magharibi tumetoa challenge muda mwaka mzima sasa, leteni picha ya jua kuzama ikiwa yani baada ya wakati tuliotoa sisi katika timetable yetu East Africa moonsighting. Sisi tunasema kwa macho unaona jua imezama dakika 2 kabla ya timetable yetu, 2, dakika 1 na nusu, dakika 2 na nusu kabla ya timetable. Kisha juu ya hiyo watu wanaongeza dakika 5, na sunna ya Mtume Hasan anasema umma katika kheri madamu Waislamu watu katika kheri madamu wanaharakisha futari na wanaharakisha swalatul maghrib, na swalatul maghrib ni kuharakishwa iswaliwe kwa wakati wa mapema. Watu wanachelewesha, tunakhalifu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, kuna umuhimu tuunganishe hizi timetable tuziswali kwa wakati wa sawa sawa. Fajiri watu waswali ikiwa jua iko nyuzi 18, dhuhuri watu time inabadilika, huwezi kuswali saa 6:30 kila siku, na wengine wanaadhini wakati ambao ni wakati imekatazwa kuswali, wakati jua katika istiwa kabla ya zawali. Subhanallah, kuna mtihani ndugu zangu. Na timetable ya Adam Traders sasa ambayo inatumika misikiti mingi hapa, tulikwenda tukukutana na Sheikh Yasin, tukazungumza naye, tukakubaliana kuwa kuna makosa katika timetable hiyo, na tumefanya marekebisho katika timetable yetu mpya. Hata mkienda kwa Adam Traders mtapata timetable mpya ambayo imerekebishwa. Kwa hivyo ndugu zangu, ni muhimu watu warekebishe swala, kwa sababu ukiadhini kabla ya wakati watu wakaswali, wameswali nje ya wakati, na sharti ya swala ni iwe wakati imeingia. Na wengine wanachelewesha wakati ishaingia, wanachelewesha, watu wanaendelea kula robo saa baada ama dakika 20 baada ya fajr swali kuingia. Wallahi mcheni Mwenyezi Mungu ndugu zangu, hatari hii. Kwa hivyo ni muhimu turekebishe masala haya ndugu zangu. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.